Ametaja majimbo ambayo ameshawahi kuzunguka kufanya mikutano na utafiti kama sikosei. Mara nyingi tunamwona anafanya mikutano, japo anasema kuna utaratibu ambao serikali imeweka kwa ajili ya hivi vyama vingine.
Swali?
Hiyo mikutano anayofanya, yeye anafanya kama mbunge wa jimbo gani? Kwa sababu tunamwona kila jimbo anafanya mikutano. Asante.
Asante. Na mikono imekuwa mingi kweli, kuna chaka la mikono hapa. Athmani, afu tutaenda upande wa pili kule.
Asante, nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Athmani Sungura, ni mkazi wa Dar es Salaam. Nakumbuka wakati mwaka jana TWAWEZA wanatoa hii ripoti na kuonyesha kwamba kukubalika kwa rais kumetoka asilimia 96 mpaka 71. Katibu wangu na ndugu yangu Humphrey Polepole alisema kwamba tutaona mwakani itapanda. Na leo tena amesema tena kwamba tutaona mwakani itapanda zaidi, lakini tunaona inashuka chini. Sasa ushauri wangu ni ushauri, yes.
Swali au ni ushauri?
Nimemsikia katibu anasema kwamba kuna vitu vitatu vikubwa ambavyo tunavyovifanya ambavyo anaamini kwamba vitapandisha. Ametaja maji, elimu na umeme vijijini. Na tumeona bado kwamba inaonyesha kwamba wasomi wale ambao wanasema wana elimu ya sekondari na kuendelea wameendelea kukikataa kusema hawajinasibishi na chama tawala. Na mwaka jana tulimwambia kwamba kama mnasema mnawekeza kwenye umeme na elimu, mnafanya watu wengi wazidi kupata hizi sasa Mange Kimambi effect wafikie huko vijijini. Kwa hiyo hawa watu wanaweza wakawakataa zaidi. Tujiwekeze kwenye vitu ambavyo vinagusa maisha ya wananchi moja kwa moja. Kumetolewa maoni hapa kwamba wafanyabiashara wanalia, hakuna pesa kwenye mzunguko. Baada ya kuweka hivi vitu ambavyo vina effect ya muda mrefu, umeme, maji na elimu, ambayo itachukua muda mrefu mpaka maybe Mheshimiwa Rais atatoka madarakani, tujiwekeze kwenye uchumi wa wananchi ambao utagusa uchumi wa wananchi moja kwa moja, wananchi wenyewe watapata elimu safi na maji na vitu vingine.
Kwa hiyo wewe unamshauri. Asante sana. Naomba niende upande ule alafu tutarudi huku. Upande ule ndio. Pale kijana huyo. Jitambulishe. Tunakusikia.
Cha usafishaji.
Ngoja kidogo, hiyo microphone ina tatizo. Nadhani.
Kwa majina naitwa Philbert Filipo, ni mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT. Nimesoma ripoti kwenye kitabu cha Speaking Truth to Power. Ukiangalia ukurasa wa 10 inaangalia which political party do you feel closer to, na inaonekana kwamba Chama cha Mapinduzi kina asilimia 49 kwa vijana. Vijana unawazungumzia asilimia kubwa unazungumzia kuanzia form 1, form 2 mpaka chuo kikuu. Na TWAWEZA mmetoa takwimu lakini hamjajikita kwenye ni sababu gani zinanifanya niwe karibu na Chama cha Mapinduzi kuliko chama kingine. Nitoe mfano. Ukienda Iringa, chuo cha walimu Mkwawa, unakuta utaratibu kwamba ili uwe kiongozi, yani rais wa serikali ya wanafunzi, lazima uwe mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Maamuzi ya serikali za wanafunzi yanakwenda kujadiliwa kwa mwenyekiti wa tawi wa kata ya Mkwawa. Kwa hiyo unajiuliza ni kwa nini watu sasa vijana wanakuwa karibu na Chama cha Mapinduzi kuliko vyama vingine? Watu wanasema vyuma vimekaza.
Okay.
Vijana wanakuwa kule kwa mawazo kwamba mimi nisipokuwa Chama cha Mapinduzi sitapata kazi.
Okay, kuna swali hapa au ni unatueleza kidogo? Kwa sababu tutakualika kuchambua takwimu zile ili upate kujibu swali lako.
Asante.
Umemaliza?
Asante.
Asante Filipo. Tuje hapa mbele alafu tutakuja huku. Au ni watu wengi?
Asante ndugu mwendesha.
Jina?
Kwa jina naitwa Benito Mwapinga, ni mjasiriamali. Na maswali yangu mawili kwa ndugu Polepole. Naomba ndugu Polepole anijibu swali langu kwamba ni sheria gani inayonizuia mimi kufanya mkutano wa hadhara katika halmashauri ya Temeke?
Uliza.
Mkutano wa hadhara.
Okay. Hilo swali moja.
Na ni sheria ipi inamruhusu yeye kufanya mikutano nchi nzima?
Pili. Okay.
Swali jingine, ninaomba Polepole utuambie, kwa maana hapa tunazungumzia mafanikio ya serikali. Je, tutegemee nini katika mafanikio ya serikali? Watu wataendelea kupigwa risasi, watu wataendelea kutekwa, watu wataendelea kuokotwa katika mito ya bahari, Hayo ni mafanikio tutegemee yataendelea kuwepo katika serikali yako.
Asante. Kwa hiyo swali. Asante. Haya, asante. Tuje huku mbele, tutakuwa na round nyingine zitakuja.